Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ndugu mgeni rasmi, ushindi na usimamizi wa serikali za wanafunzi katika vyuo na vyuo vikuu mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kama CBE, TIA, NIT, DIT, Mwalimu Nyerere, Ardhi, ambapo tayari tumefanya uchaguzi wa serikali za wanafunzi. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kusimamia dola yetu kama kanuni na katiba yetu inavyoongoza. Ushiriki kikamilifu wa chaguzi ndogo za udiwani kata za Mbweni, Kijitonyama na Mbezi Juu zilizopo wilayani ya Kinondoni pamoja na Ubungo jimbo la Kinondoni, kata ya Saranga iliyoko wilayani Ubungo na kata ya Ukonga wilayani Ilala. Vyuo vikuu vyote vimekuwa vikitoa ushirikiano na chama na jumuiya kuhakikisha kwamba dola haipotei, kuhakikisha upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi wenzetu katika vyuo mbalimbali ikiwemo Kampala, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, DIT, BMI. Hawa wote Seneti mkoa wa Dar es Salaam ikishirikiana na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi imesaidia kupatikana mikopo kwa wanafunzi hao. Ushiriki wa kambi, semina elekezi, makongamano, midahalo pamoja na madarasa ya itikadi kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuimarisha wanavyuo ili wawe na uwezo wa kujiamini kuhusu nchi yao na nafasi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Seneti vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam ina changamoto zifuatazo zinazozuia na kukwamisha kutimiza wajibu wake kwa wakati ndani ya vyuo 35 vilivyomo mkoani kwetu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kuu inayotukabili mpaka sasa ni ukosefu wa rasilimali fedha za uendeshaji na usimamizi wa chaguzi mbalimbali za serikali za wanafunzi, kusimamia na kuratibu chaguzi zote za matawi kuanzia ngazi ya tawi mpaka mkoa, pamoja na kupewa ofisi na UVCCM mkoa. Lakini tuna changamoto ya vifaa vya utendaji vya kiofisi kama vile kompyuta, photocopy machine, wino wa printer pamoja na kadi zetu za jumuiya pamoja na chama. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine tunayoiona na tunayokumbana nayo kila siku katika majukumu ya Seneti mkoa wa Dar es Salaam ni usafiri ndani ya jiji la Dar es Salaam. Imekuwa kikwazo kikubwa kwa Seneti kutoa huduma katika vyuo vyake 35 mkoa wa Dar es Salaam, na hivyo basi kusababisha utoaji huduma wa vyuo na vyuo vikuu kutofanyika kwa wakati na kwa kiwango. Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kwa nafasi ulionayo kutuwezesha vyombo vya usafiri kama vile pikipiki na vyombo vingine vya usafiri ili kuieleza Seneti mkoa wa Dar es Salaam kutimiza majukumu yake kwa wakati.
Tunafarijika sana na tumefurahi kuona tuna idadi karibia 600 na kitu ya watu ambao wanahitimu vyuo vikuu. Hii ni kuonesha jinsi gani serikali inafanya jitihada kubwa kuhakikisha jopo kubwa la vijana linapata elimu, haswa elimu ya juu. Lakini pia tunachofarijika zaidi ni kuona hawa ni vijana ambao wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa 100%, lakini pia ni vijana ambao tunaamini tukishirikiana nao kikamilifu wataleta maendeleo, kwa sababu tunaamini kijana ndio mdau mkubwa wa maendeleo katika nchi yoyote. Kwa hiyo kimsingi tumefarijika sana na tunaamini tutakuwa na taifa ambalo lina maendeleo, lakini pia linaleta mabadiliko ambayo yanatija Kwa wanachama wote kwa ujumla. Of course kuna fursa nyingi katika serikali na katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutarajie au vijana watarajie fursa mbalimbali, lakini kwa sababu suala la kuajiriwa limekuwa ni suala mama, tunaweza tusiwawezeshe wote kuwaajiri, lakini kuna fursa mbalimbali ikiwemo masuala ya kujiajiri wenyewe, kuwajengea uwezo namna gani watajiajiri, namna gani watawawezesha wenzao, lakini pia kuwapa scholarship wengine ambao wana maendeleo ya kufika mbele zaidi. Hayo mambo ndani ya chama chetu cha Mapinduzi na serikali kupitia uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaamini kwa 100% yatafanyika. Kwa hiyo wategemee mengi na mazuri kwa kupitia rais wetu huyu wa awamu ya tano. Swala hili la uchumi wa viwanda, kwanza kuna motivation kubwa sasa hivi ambayo inafanyika, lakini pia tunawashirikisha wao kama wadau wakubwa wa kutuletea mawazo mbalimbali juu ya namna gani tutaviendeleza viwanda na kuvianzisha ambavyo bado havijaanzishwa. Kwa hiyo wategemee mengi na mazuri, na kwa sababu tunaamini tukiwa na viwanda pia tutawawezesha wao kupata eneo kubwa la ajira na kupata ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini sera hii ya viwanda itazidi kuimarika kwa sababu vijana wenyewe ndio watakaochangia kuona namna gani sasa vinakuwa kwa kasi na vinaanzishwa vingine ambavyo havijaanzishwa. Ya wito wangu kwamba kuna elimu fulani ambayo bado ilikuwa haijaenea kwa vijana, na tunachokifanya sasa hivi ni kufanya programs mbalimbali za kuona ni namna gani vijana wanashiriki kwenye siasa hizi kwa amani na kutokuathiri upande mwingine wa kisiasa. Kwa hiyo kimsingi hayo ni mambo ambayo tutayasimamia kwa uongozi wetu huu kupitia usimamizi wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana ndugu Harry Dennis James, na tunaamini baada ya muda mfupi atakaa sawa, kwa sababu kushiriki katika chama cha siasa ni haki ya msingi ya mtu yoyote, na hawana tatizo wao kuweza kudeal na masuala ya siasa wakiwa vyuoni au wakiwa wametoka, lakini bado tu kuna mambo mawili matatu ambayo hayajaenea katika jamii, ndio inaonekana labda kwamba kuna tatizo. Sasa sisi tutatumia mwanya huu kutoa elimu ya kutosha juu ya namna gani watu wa vyuo vikuu wanaweza kuendesha siasa pasipo kuwa na tatizo lolote.